Kuna senator ambaye msemo wake huu ambao ulianzishwa mwaka 1932 aliwahi kusema kwamba if you cannot beat them, join them. Ni msemo ambao umekuwa mashuhuri sana. Huyu senator jina lake anaitwa James E. Watson. James E. Watson ndo aliwahi kuja na huo msemo, mpaka leo hii inatumiwaga kidogo na kidogo. Yeah, if you can beat them, join them. Kama huwezi kupigana nao, kama huwezi kuwapiga, ungana nao. Yaani ni pale ambako unaona kwamba bana, na hawa wananizidia nguvu, sina cha kufurukuta, ngoja niungane nao. Swali sasa, je, hii ndo hali halisi ya Kongo? Endapo tutakapozungumzia M23 tungetakiwa kutumia huu msemo wa James Watson kwamba if you can't beat them, join them, kwamba endapo hutoweza kuwapiga, ungana nao, shirikiana nao, muwe timu moja. Wewe nimeuliza hii swali. Benki imefunguliwa Goma, na hiyo benki ambayo imefunguliwa Goma sio benki ya serikali ya Felix Tshisekedi Tshilombo, ni benki ambayo imefunguliwa chini ya Corneille Nangaa, coordinator wa M23 au coordinator wa AFC na M23. Wamefungua bank. Wamefanya nini ile ambayo ufunguzi, na watu walikuwepo pale. Ametoa hotuba moja ndefu hivi ya kulaumu kile ambacho Tshilombo alikifanya kwa kuhisi kwamba ndo anatesa watu, kwa kuhisi mama watesa wao, kumbe anatesa watu. Maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza hapa ni kwamba hii benki imefunguliwa Goma, pesa ambazo zitaanza kutumika pale ni pesa za wapi? Ni pesa za Kongo? Ni pesa za Rwanda? Au wenyewe wataprinti pesa zao hivi kwamba waanze kuzisambaza watu? Kwa maana benki zote za Kongo zimefunga, hasa benki za serikali zote ambazo zimesimamiwa na serikali au zipo manage na serikali, zipo chini ya uangalizi wa serikali, zimefunga zote. Goma na Bukavu hakuna benki. Kwa hiyo bado ile ni nchi moja. Kama ni nchi moja, bado benki zinatakiwa zikuwe connected, zishirikiane. So kama ni pesa ya Kongo ndio itatumika kwenye hiyo bank, how is gonna be? Yani itakuweje? Watashirikianaje na upande mwingine ambao ndo benki zinafanya kazi, lakini hawa hapa hawana access na wale? How it work? Sikwenda sana shuleni kwa ajili ya mambo ya bank, lakini inawezekana mtaalamu unanisikiliza pale, unajua jinsi gani vinavyofanya kazi. Labda utakuja kuandika kwenye comment kwamba staili zao zitakuwa ni hizi, ni hizi, ni hizi, ni hizi, na zile. Lakini kama haitakuwa ni pesa za serikali au pesa za Kongo zitakazotumika pale, okay, ni pesa za Rwanda, how is gonna be? Kwamba Rwanda ataruhusuje pesa zake ziingie kwenye mpaka, zipite mpaka, ziende kuingia mpaka wa Kongo kwa ajili ya kufanya kazi kwenye benki? Kwa hiyo saizi Burundi, Bukavu, Goma, wote watatakiwa kutumia pesa ya Rwanda? I don't get it. Lakini vile vile kama watakuwa wameprinti pesa zao binafsi, je, ndio itakuwa ni kwamba wamejikata sasa, kwamba inakuwa ni nchi? Kwa maana je, katika nchi moja inaweza ikatumike? Inaweza ikatumike pesa aina mbili, kwamba hizi ndio pesa za Goma, kwamba ukitaka kwenda Bukavu, yani I mean, ukitaka unatoka Bukavu unataka kwenda Uvira, katikati pale itabidi kukue watu ambao watafanya maishanje ya pesa, kwamba hizi ndio pesa za Wabukavu na sisi tunataka kubadilishana, hizi pesa hazifanyi kazi kwetu huku Uvira, hazifanyi kazi, kwa hiyo inabidi nini urudie. I mean, I have a lot of questions ambayo niko najiuliza hapa na sipati majibu. Okay? Kwa maana well, ni lazima changes kuwepo. Pesa zenu, yeah, hizo ni pesa za wapi? Wa Goma, Bukavu, no, huku Uvira haifanyi kazi. Yeah, tubadilishane.
Then tunapobadilishana hapa hivi hizi benki, okay, tunapobadilishana hapo ni lazima bana mimi nitatakiwa kuzipeleka kwenye benki, benki wapate value, walipane kwenye nani, kwenye digital. Okay? So wanalipanaje hawa? Wanalipanaje? Wako connected how? I don't get it. I don't get it. Pesa ni karatasi ndio. Unaona karatasi, pesa ndio karatasi. Lakini value ya pesa ni kulingana na kile kitu ambacho kimewekwa ndani. I mean, value ya pesa inatokana na economy. I mean, sitaki sana kupeleka mambo kule kwa sababu hata mimi mwenyewe experience ya hayo mambo sina nayo. Okay, nimekuwa nikikutana na watu sana wananiambia bana, okay, kama uchumi ni mdogo, kama bana hali ni mbaya, kwa nini msiprint a lot of money? Lakini tena nawajibu kwamba na ukiprint a lot of money ndio unaendelea kuharibu zaidi. Kwa maana economy, pesa pale inatokana na value ya economy. So maswali ni mengi sana kuhusiana na utaratibu ambao umefanyika hapa wa kufungua benki. Huku tuko tunajua kwamba serikali imefunga kila kitu. Inafikirisha. Lakini sasa tuulize hiki kitu kwamba miezi mitatu. Miezi mitatu ni miezi mingi sana. Unajua siku kadhaa zilizopita nilisema kwamba bana mimi naweza nikavumilia vitu vingi sana, lakini sio kwenye swala la msosi. Si kwamba eti bana ndio mimi napenda kula sana kivile, lakini bana mimi njaa yangu waga inanifanyaga bana. Yaani mimi bana ukitaka bana unitese vizuri wewe ninyime tu chakula, hauna haja ya kunipiga. Ninyime chakula tu bana, hapo siku ya kwanza, siku ya pili nitakutajia siri zote. Lakini watu wa Goma pamoja na Bukavu wameendelea kukemba kwa miezi mitatu sasa, kama sijakosea, huku mzunguko wa pesa ukiwa haupo kutokana na kwamba benki zimefungwa. Punishment ya serikali kupunish M23 haikuwalenga M23 tu, badala yake maisha yamekuwa magumu sana kwa raia wa hayo maeneo kwa sababu tu ya benki ilikuwa imefunga. Na I will tell you the truth kwamba mauaji na mateso ambayo yamekuwa yakitokea pale maeneo ya Goma pamoja na Bukavu yanatokana na sababu ya njaa kupitiliza. Unajua, kama vile jinsi nilivyosema, unaweza kuwa unaona mti wa embe unapita pale, unaona embe ile pale, umepita mara ya kwanza, mara ya pili, kuna kitu fulani tumboni kwa kinakuwa kinakulialia kama vile kina nguruma kama vile kinyoka, tunasema eti kinyoka, nyoka tumboni kinapita, unapita unaona ile embe pale, da say hii embe sio ya kwangu, ngoja niende tu. Baada tena ushapuuzia vitu, bado unajikuta tena inakukumbusha njaa yenyewe, ile nyoka tena inapita. Mara ngapi hujaanza kufikiria hiyo mti wa embe ya kwa jirani kwamba uende ukapande ukaangue hiyo embe ule usogeze maisha? So naelewa kwamba uhalifu ni mwingi ndio, lakini uhalifu nao pia uendelea kuchangiwa na hali ya watu kukosa chochote kile. Mwisho siku, na wale ambao hata hawakuwa wanafikiria hayo kufanya hayo wameingia wote, na wale ambao kazi yao ndio ilikuwa kazi yao wamekuwa sama quiz, yani wamekuwa mamaster. Yani wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi sasa hizi wamekuwa wa master, na wale ambao hata walikuwa wafikiri kufanya hiyo kazi sasa hizi sasa nao pia wameanza kuingia kwenye hiyo kazi kutokana na njaa. Kazi gani unasema? Ya kupora watu, ya kutesa watu. Achilia mbali pia ile linalosema kwamba bana M23 nao pia wanafanya vile. You can see kwamba bana watu wa Bukavu na Goma wanaishi maisha magumu sana kutokana na hili swala la punishment ya mzunguko wa pesa kutokuwepo. I can't imagine how naweza nika survive. Kuna watu wengine wameblokiwa, pesa zao zimefungwa na kwenye benki nini, mfanyabiashara mkubwa lakini pesa zimewekeza kwenye benki zimefungwa, hana uwezo wa kuzitoa mpaka labda asafiri aende, sijui ataenda mpaka labda Uvira huko na wapi ndio atakuwa na uwezo wa kutoa, na bado akirudi hana uhakika kwamba kweli bana pesa zake kweli zitafika salama. Mambo yanazidi kuwa magumu. Mambo yanazidi kuwa magumu huko. Kwa hiyo baada ya yote mateso, vituko, nini, hali ya kujikuta kwamba mzunguko hamna wa pesa, M23 nao pia wanajikuta vitu vyao haviendelei kwa sababu hakuna mzunguko wa pesa. Finally wamefungua bank. Okay, sawa, wamefungua bank. How wamefikia mpaka kwenye stage ya kufungua bank?
Na serikali ya Kongo bado inaona. Hawa ni wa kutoka leo, kesho, kesho kutwa, mwezi kesho, mwaka kesho. M23 ni wa kutoka leo, kesho, kesho kutwa, mwezi kesho, mwaka kesho. Nashindwa kupata majibu. Huku ukizingatia kwamba siku kadhaa zilizopita tuliwaripotieni kuhusiana na M23 wakiwa wanapigana na wazalendo, kwamba wazalendo wameingia sasa Nyantende, Nyangezi Nyantende. Nilipofuatilia Nyantende nikagundua kwamba ni karibu sana, kama ni kama vile tayari umeshafika Bukavu. Lakini vile vile pia nikawaripotia na kwamba wanawake walipewa hold fire 48 hours. Inawezekana kini mpaka saizi hawajajua kwamba 48 hours imeshafika. Na especially saizi gisi wamekutana na majanga ya nani ya maji, mvua imenyesha kule, watu wamekufa 30. Nimemwona Tshilombo Tshisekedi ametoka hadharani anaenda kwa ajili ya kuwapatia watu pole. Good job. Hongera, ni jambo zuri. At least unapojitokeza vile kwa ajili ya kuwapatia watu pole. I mean, umeshajifunza kwa viongozi wenzio. Ulimuona japo hata Donald Trump alifika Florida, alienda sijui wapi huko. Kwa ajili ya, alienda California kwa ajili ya kuwapatia watu pole. Maybe nao pia umeona kwamba ni jambo la hekima ufanye hivyo kwa sababu dunia ikuangalie. Lakini are you thinking, are you really really working hard? Are you really really working hard kwa population ambao wako Bukavu pamoja na Goma? Are you really really thinking about them? The painful ambao wanaipitia ya kukosa chakula, ya kukosa mahitaji yao binafsi kutokana na kufunga kwa benki? Okay, sawa. Kwamba M23 wakitoka pale ndo nitawaleteni vyote. We get it. Lakini when are you gonna do it? Huku tukiwa tunaona kwamba pale ambako wazalendo walitaka kujaribu kwenda sasa kuwapiga, then ulikuja na kauli ya kuambia kwamba okay, hold fire, cease fire, cessez-le-feu. Cessez-le-feu ikaja. Je, mpaka hapa hii ceasefire inamnufaisha au inawanufaisha FARDC wazalendo au serikali yako, au ceasefire inawanufaisha M23? Manake kama siku ile ambayo tulikuwa tunatangaza bado hawa walikuwa hawajatangaza kwamba wamefungua benki. Siku ile ambayo tumetangaza ilikuwa, nafikiri ilikuwa ni Jumatatu ya wiki jana. Jumatano ya wiki jana ndio tulitangaza kwamba bana, okay, vijana wameingia kazini. Kama sio Jumatano ilikuwa ni Jumanne. Tuesday, siku ya pili. Mardi, kati ya Mardi na Mercredi. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinaenda. Kwamba bana, okay, wazalendo tukatangaza kwamba bana wanaenda, wanaingia vitani, wanapigana. Okay. Kama wanapigana, tukawa tumesema sasa kwa pressure hii, kwa kasi hii walionayo, basi Bukavu inakombolewa. Lakini kilichofuatia pale ni kwamba ceasefire ili come to the, yani ilikuja sasa kwamba bana, okay. No, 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 no. Ambacho inatakiwa ku take over ni ceasefire. Well, ceasefire ka take over. Just like that, just like that. Eti yo kuna mazungumzo ambayo inaendelea between sijui wire tarehe 9. Wahehe. Wahehe. Sasa hizi inabidi nilikuwa nasema hata hivyo hivi kwamba bana nilikuwa namwakilisha rais wangu mpendwa wa Burundi.
Nyiricubahiro mukuru w'igihugu wahehe yashinyiriza amenyo nyiricubahiro.
Sasa bado swali ni moja tu. Was it ceasefire kwa ajili ya kuwanufaisha upande wako, au M23 hivi kwamba waendelee na mipango yao? Mbona hao wanaendelea na mipango yao? Lakini mbona ninyi mmeganda? Wenzenu wanaendelea, lakini ninyi mmeganda. Au nini ambacho sielewi hapa? Sielewi au nini sielewi? Mwanafamilia wa Red Pro Media, M23 ni wa kutoka leo, kesho, kesho kutwa. Wazee, kuna kipi sisi vijana wenu hatuelewi hapa? Maana ninyi mmeshayaona mengi, mna busara nyingi. Labda inawezekana mnaweza mkatuelekeze kipi ambacho labda hatujaelewa hivi kwamba tuelewe. Maana tunachokiona hapa ni kama vile ni maigizo ambayo tunazidi kuchezewa na hatujui ataisha lini. Hata benki ambayo imefunguliwa hatujajua itaoperate namna gani. Watu wataenda kuwekeza pesa humo, wataporwa au how is gonna be? Kuna insurance gani kwa bwana, okay, mimi nikienda kudeposit pesa yangu hapa mambo itakuwa poa, nitafanya business, nitakubalika kimataifa, nina license hii benki. Yaani maswali ni mengi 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 sana ambayo majibu yake hayapo. Ndio kwa maana mwanzo nilianza kwa kusema, je, ni sahihi sasa kusema kwamba huyu James E. Watson ambaye ilikuwa ni February mwaka 1932 ambako alisema kwamba if you can't beat them join them. Je, ni sahihi sasa kwa watu kuwa na mtazamo wa kuona kwamba bana, okay, you know what, tushirikiane tunaye, tusiyemtaka kaja. Kuna kauli ambayo inasemaga hivyo, tusiyemtaka kaja. Kwa hiyo je, ni time sasa ya kusema eti bana watu tu wa join na M23 kutokana na kwamba bana ndio ambako saizi kunaonekana kwamba labda watu wanaweza kupata kimbilio. Mbona ni kama vile una facilitate. Hii kauli tu kila wakati napenda kuitumia, alafu tena kuna muda nataka kuniruka. Mbona ni kama vile una facilitate M23 mambo yaendee kuwa mazuri? Kweli bado Tshisekedi, Felix, are you there still? Au umesha give up? Are you really there still? Or you already give it up? Maybe we should give it up. Let us know. Let us know. Bado uko contre, uko pour nous au ushakuwa contre nous? Eh? Nimeongea vizuri pale Wafaransa, eh? Ngoja nichanganye changanye mafaili hivyo hivyo bana. Kwa hiyo bana, kitendo cha M23 kufungua benki chini ya Corneille Nangaa, coordinator wa AFC pamoja na M23, inafikirisha sana. Inaleta maswali ya 10,000 na majibu ni 00.1. 00.1, I'm telling you kabisa. Yaani haifikii hata 1% ya maswali ambayo tunayo. Yaani hata nusu ya 1% haifikii. Kwa hiyo bana, hii ndo habari ambayo ipo. Wazalendo mpaka hivyo hapo Nyantende, ndo so far we know that. Kwa hiyo saizi tu ni sisi kwamba tunatakiwa tuwe na akiba ya maneno. Ehe, tunajifunza tu, yani tuko tu automatically, yani automatically imekuja kwamba tu bana, you know what? Uwe na akiba ya maneno, maana yake hujui mchezo unaendaje. Labda inawezekana sijui siasa enough. Especially siasa zinazofanyika Congo, I think I don't know nothing. Yani sijui chochote, sijui. Maana ningekuwa najua inawezekana ningekuwa niko na majibu kwamba bana, unajua hii benki imefunguliwa kwa sababu ya hivi ya hivi ya hivi ya hivi. Hapo sasa ni kwamba serikali imeamua sasa ifanye vile kwa sababu wazubaishe, baadaye ikiwazubaishe ndio sasa tutakuja kuwapiga, tuwapige, tuwatoe. Nikasema okay. Lakini hata ningeambiwa vile ningesema wewe unavuta bangi wewe. Yaani wewe mbona niambia hivyo unavuta bangi? Sikuoni sawa. Of course. You can't tell me kwamba bana hii mipango inaendelea hapa, expectation ni kwamba ni eti M23 itatoka leo au kesho. I think msikilizaji wa Red Pro Media, naelewa maumivu ambayo watu wa Bukavu na Goma wanapitia, lakini kwa sasa hivi, labda kesho ibadilike, ila kwa sasa hivi naanza kuhisi ni kama vile Congo imesahau Bukavu na Goma, ni kama vile imeanza kuwasahau just step by step, na inawezekana itawasahau kabisa. Sasa basi, Wazalendo, mnisikilize kwa kile ambacho naongea. Ya, mnisikilize tu. Ndo tunachoweza kusema. Sikilizeni. If you can't beat them, join them. Kama huwezi kupigana nao, kama huwezi kuwapiga, you can't beat. Kama huwezi kuwapiga, ungana nao. Swali bado ni moja. Je, huo ndo msemo ambao tungetakiwa kuanza kuutumia muda huu? Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Haiishi mpaka iishe. Tunasubiria inyeshe ili tuone wapi panapovuja. We all know kwamba tarehe 16 Felix Tshisekedi atakuja hapa Marekani kwa ajili ya kusaini dili ya mkataba wa madini. We all know kwamba bwana Massad Boulos alikuwepo Congo, ameenda Rwanda, ameenda Kenya, ameenda Uganda. We all know that. Lakini pia we know kwamba M23 mpaka saizi bado anashikilia maeneo. Na pia we know kwamba leo Kagame alikuwa anaazimisha miaka 31 ya mauaji ya kimbari ambayo ilitokea. Tunaposema mauaji ya kimbari ni mauaji ya genocide ambayo ilitokea Rwanda kati ya Watusi na Wahutu, na yaliua watu wengi sana, milioni. Lakini pia we all know kwamba Kagame amekuwa akilaumika tena na tena kuumiza maisha ya Wakongomani kiasi kwamba kupitia yeye watu zaidi ya milioni 10 wamepoteza maisha, na mpaka leo hawajapata nafasi au hata muda wa kusema kwamba eti waikae chini kwa ajili nao pia atakuwa anazimisha kukuwa na hazimisha hayo mauaji ya genocide ya kimbari ambayo yanaendelea kutokea Kongo. Hivi kwamba japo hata na wao wapate sauti ya kusema never again, kama vile jinsi Rwanda saizi wanasema never again. Wakongomani nao pia wanawishi kwamba at least wangeungana saizi hivi kwamba nao pia watenge starehe na siku ambao watakuwa wanaazimisha kwa ajili ya kuwaambia watu kwamba never again. Lakini they don't have that power kwa sababu vitu bado vinazidi kuendelea. They are still dying every single day. Hata saizi ninavyoongea inawezekana kuna mtu ambaye amepigwa risasi pale, na anapigwa risasi mbele ya mke wake, na mke wake bado akiwa analalamika kwa sauti kubwa. Inawezekana naye pia mke wake anapigwa risasi vile vile, na mtoto mdogo anapomwona mama anaanguka chini, anavyoanza kulia, mtoto mdogo wa miezi 6 bado naye pia anafatwa, anapigwa risasi. Na inawezekana huyu watatu hata wataki kujali kupiga risasi, wasiharibu risasi bure, wanakata na shingo kwa kutumia panga. Inawezekana hivi ninavyoongea na wewe ndio yale yanayotokea. Bado swali ni moja tu la kujiuliza, Mkongomani maisha haya yataisha lini? Mkongomani ataacha kuteswa lini? Mkongomani ataacha kuteseka? Mkongomani ataendelea kulia mpaka lini? Mkongomani alifanya dhambi gani mbele za Mungu kiasi kwamba yeye ndo ateseke zaidi? Bado nuru inakuja. Bado nuru inakuja. Wakongomani, Wakongomani, bado nuru inakuja. Vita ya Kongo ipo siku itaisha, tena itaisha vizuri tu. Na Wakongomani mtaishi kwa amani, mtaishi kwa furaha, mtaishi kwa amani, mtaishi kwa furaha, mtaishi kwa kujisifia nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo ambayo ina kila kitu kizuri, lakini utawala ni mbaya zaidi. Yaani nchi ya Kongo ina kila kitu kizuri na vile vile na kila kitu kibaya. Si wakati mwingine yani naongea lakini najisikia kwamba bana kama yani diana kichwa mpaka yani kuna nywele waga zinakuja kama vile zinataka kusisimka. Maana yake michezo inayoendelea ni michezo ambayo inakera. Aishi mpaka ishe. Tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja.
Tunaendelea kuona inavyoonyesha. Sio ile mvua ya Kinshasa iliyotokea ndo tunaizungumzia hapa. Maana hiyo imenyesha na imeua. Sisi hatuna haja ya kusema bana mvua ije inyeshe alafu iue. Sisi shida yetu ni tunataka tuone wapi panapovuja. Hiyo mvua ya Kinshasa imeua. Kwa sio ndio tunayozungumzia hapa. Tunasubiri bado tena inyeshe. Sio ile ilionyesha. Hiyo sio yenyewe. Tunasubiri mvua inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Subscribe Red Pro Media. Subscribe. Manake hapa ndo tunaongea pointi za msingi tu. Kama unapendezwa na kitu ambacho namikiongea, subscribe Red Pro Media. Share na wana. Sambaza kwenye hii video. Tukutane kwenye sehemu ya comment. Comment uoneshe hisia zako. Nataka nione hisia zako. Nataka nione jinsi gani unavyoongea. Nataka nione. Kama kweli unajua kwamba okay, umeshateseka vya kutosha na haya mambo ambayo yanazidi kuendelea, just say something. Inawezekana kile unachoweza kusema kinaweza kumbadilisha mtu mwingine, kinaweza kukaleta mtazamo tofauti. Because I think maybe now we need ideas. I think now we need ideas than before. I think we need ideas. So come up with something. Kwenye comment. Shuka na comment. Andika. Tutasoma na tutajibu. Tutasoma na tutajibu. I'm telling you. Kusoma tutasoma na kujibu itajibiwa. Asante sana kwa muda wako mzuri ambao unatupatia. Naitwa Boss Elvis. Mwambie na jirani yako kwamba naitwa Boss Elvis. Yes. Asante.